Kuna uwezekano kwamba Adamu Mchomvu atakuwa amehamia Wasafi TV ama kuna project ambayo anataka kuifanya pamoja. Ni kitu ambacho kimeweza kuwa surprise ama kuwashtua watu wengi kutokana na kuwa miongoni mwa watangazaji ambao walikuwa wanaonekana wana msimamo mkubwa sana ama misimamo ambayo haiwezi kuyumbishwa basi ni Adamu Mchomvu, lakini pia B Dozen ambaye tunafahamu alihama kuelekea EFM. Sasa hii ni baada ya peji ya Wasafi TV kuweka video ambayo inamuonesha Adamu Mchomvu. Nadhani hiki sijui ni kipindi ama ni kitu gani, alikuwa anatembea tu barabarani na ni kama teaser fulani fupi imetengenezwa, imewekwa kwenye peji ya Wasafi TV. Na wao baada ya kuweka wameandika tu kwamba leo saa 3 usiku ndani ya Wasafi TV Adamu Mchomvu. Na baada ya Wasafi kuposti, Adam naye amekuja kushare video hiyo hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram. Alafu ameandika, washikaji zangu, naona kuna majimbo yanachezewa, hasa itakuwaje? Mitaa inaongea, hashtag BM kama BM. Sasa hii inaweza kusema ni breaking news kwa sababu unaelewa kipindi ambapo hata B Dozen anajiunga na EFM watu wengi walishtuka ama hawakutegemea kama inaweza kuja kutokea kitu kama hicho, kwa sababu ukimtaja Adam na B Dozen walikuwa ni kama sura ya Clouds kutokana na show ya XXL ambayo walikuwa wanaifanya kuwa ni show kubwa sana ambayo inapendwa na vijana wengi, na wawili hawa walikuwa wanaonekana kama ni watu ambao wao ndo wa mwisho, yani wataondoka wengine lakini bado wao wataendelea kubaki Clouds. Lakini imekuwa ndo hivyo tena, B Dozen ameshaondoka, yupo EFM, na hili linalotokea sasa hivi pengine Adam atakuwa ameondoka na kujiunga na Wasafi, ingawa bado wao wenyewe hawajaweza kuconfirm ama kuthibitisha mbali na hizo posti ambazo wameziweka. Adam ameweka na kuandika hayo ambayo umeyasikia, lakini Wasafi nao wameweka hiyo video na kuandika hayo ambayo umeyasikia kwamba leo saa 3 kamili usiku ni kipindi, ni interview ama ni wanamtangaza Adamu Mchomvu, hakuna anayefahamu hilo. Lakini unakumbuka kipindi ambapo B Dozen anaondoka kuelekea EFM, Adam ni miongoni mwa watu ambao walionekana kama hawajapenda hivi kutokana na kile ambacho alikiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So haifahamiki kama alikuwa hajui ama imetokea tu kama yeye mwenyewe hakupenda kuona kwamba mwenzie amefanya maamuzi ya kumwacha na vitu vingine. Lakini mwisho wa siku watu wengi wakaanza kutengeneza matumaini kwake, na walikuwa kupita kwenye peji ya Adam, especially mashabiki na wasikilizaji wengi wa Clouds wakawa wanamuona kama Adam ndo mtu pekee ambaye amebakia, ndo mwakilishi, au sio? Lakini ndo hivyo tena, Adam kwa hiki ambacho amekiposti kuna mawili, amehamia Wasafi ama kuna project ambayo wanaifanya yeye na Wasafi, ingawa haijawahi kutokea tangu utofauti huu uwepo kati ya Clouds Media na Diamondplatnumz, wawili hawa kwa maana ya Adam na Wasafi kushirikiana kwenye jambo lolote lile ambalo lilikuwepo huku public likajulikana. Hii ndo kwa mara ya kwanza Adam anashare kitu kama hiki kwenye page yake ya Instagram. Anyway, hakuna anayefahamu hilo. Wewe una mtazamo gani? Unadhani nini ambacho kinaenda kutokea leo saa 3 kamili usiku? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.